Mechi imetamatika dakika 90 za mwamuzi na kipenga kimeshapulizwa. Kama unavyotazama mashabiki wa Simba Sports wakiwa wanatoka nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hao unawaona hapo ni mashabiki wa Simba wakiwa wanaondoka mara baada ya mchezo wao dhidi ya KMC kutamatika kwa suluhu ya 2-2. Walianza kufunga KMC goli moja la Waziri Junior, wakaja kusawazisha Saido Ntibazonkiza goli la penalty, lakini pia Jean Othos Baleke akaja akapeleka mkwaju wa pili kwa upande wa Simba. Dakika za jioni kabisa anakuja kumalizia tena shughuli Waziri Junior akifunga goli la pili kwa upande wa Simba au kwa upande wa KMC, na hatimaye suluhu ya 2-2 na wamegawana alama 1-1 hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mwenyeji wa mchezo huu alikuwa ni KMC akimkaribisha mnyama Simba. Unawatazama mashabiki hapo wakiwa wanatoka, lakini pia yupo hapa shabiki wa Young Africans na bila shaka alikuwa akiushuhudia mchezo huu. Pengine huyu shabiki wa Yanga tuzungumze naye. Vipi ndugu yangu?
Shwari, ni aje?
Safi kwema.
Fresh.
Ulikuwa ukiwatazama watani, mechi imetamatika 2-2. Tuambie maoni yako kwa kile ambacho umekiona katika mchezo huu wa leo Simba dhidi ya KMC.
Mpira ulikuwa mzuri, watani wangu wamejitahidi kidogo, lakini wasingepata goli la penalty wangepigwa 2-1. Kwa hiyo pengine wangekuwa melala. Bwana.
Mlishawahi kucheza na Simba na KMC. Kitu gani cha tofauti umekiona katika timu hizi mbili ambazo kila mmoja ulishamfunga goli 5?
Simba ni timu nzuri kwa jina, lakini mpira waliocheza leo uko chini ya kiwango kwa kiasi fulani, maana wamecheza mpira mzuri lakini wameshindwa kutengeneza magoli. Kwa hiyo wale striker zao bado butu sana, hawawezi kufanana na sisi Yanga. Tungekuwa sisi hapo walikuwa na lamba goli 5, 6 mpaka 7.
Hii inawapa moyo kiasi gani nyie kwenye tofauti ya alama nyie na watani zenu?
Sisi ubingwa ni uhakika, yani hata kama wangefunga mechi hii wasingefunga nyingine, sisi ubingwa ni uhakika, maana zetu zote lazima tunafanya nini? Tunapiga mtu. Ile moja tu tuyaribiwa na wale Yefu imetosha, zilizobaki zote lazima tugonge mtu. Kwa hiyo hata Simba wangeshinda vipi, sisi ni mabingwa, tunatoka mabingwa siku zote.
Kwa hiyo kupoteza kwa mtani kwenu nyie ni furaha?
Ni furaha kwa sababu anaendelea kupoteza, tunaendelea kumalizia confidence, lakini sisi hata kama angeshinda sisi ubingwa upo, hatutegemei kushinda kwa Simba kupoteza mechi.
Na Azam FC anakuja vizuri, moto wake ni mkali.
Hapana, Azam kwetu bado mchanga sana. Anajitahidi, tunaweza kumwachia akawa nafasi ya pili, Simba akashika ya tatu, lakini sisi mabingwa kama kawaida.
Mwombeje mtani sasa, bado ligi ni ndefu, mechi ni nyingi, hazijaisha hizi. Usimalize maneno ndugu yangu.
Akaze buti ili angalau aje kuwa mshindi wa pili, asipoangalia hata kwa watatu au wanne.
Shukrani sana.
Asante.
Mashabiki hawa wakiwa wanatoka hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi ni mashabiki wa Simba ambao walikuwa wakitazama mchezo wao, lakini pia wa Yanga walikuwepo hapa wakishuhudia mtanange huu wa leo. Kama ambavyo na watazama hapa, kila mmoja anaondoka kwa huzuni sana, mashabiki wa Simba wakiwa hawana furaha mara baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya KMC 2-2, zikiwa zimetoshana nguvu timu zote mbili hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mashabiki hao wakiwa wanaondoka taratibu kabisa. Tuko hapa mimi na Jackie Kivoice kuletea taarifa, habari na matukio mara baada ya mchezo huu kutamatika.